Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ndugu zangu Waislamu, idha ahabba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu anapowapenda watu anawatumia mmoja kwa ajili ya kuwakumbusha. Na sisemi moja kwa moja nimekuja kukukumbusheni, bali nasema nimekuja sote tufanye mudhakara, sote tukumbushane, mzungumzaji mpaka wasikilizaji, kwa sababu hakuna alokamilika, na huu ni ukweli usiopingika. Alkamalu lillah, mkamilifu peke yake ni Allah. Wa nuqsani lilmakhluq, na mapungufu ni sisi viumbe. Watu lazima tukumbushane, kwa sababu tupo katika moja ya makundi manne. Kuna mtu ule mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Lakini yupo mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya na atakufa vibaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Lakini kuna mwingine mwanzo wake ni mzuri, akaanza vizuri, akakulia vizuri, lakini bahati mbaya akafa vibaya. Akafa na ka'san min al-khamr, glasi ya ulevi au juu ya kifua cha mwanamke zania, akafa guest house, na wengi wamewatokea hayo. Ndio maana itakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu katika penati zote, ile ya mwisho tubutue salama salimini. Lakini yupo mtu mwanzo wake ni mbaya kabisa, lakini mwisho akaja kuwa mtu mzuri, akaja kubadilishwa na vikao hivi hivi tunavyoviona simple simple. Na wengi historia inasema walikuwa hivyo, sahaba hao kina Umar, ulama hao. Mwanzo mtu alikuwa mbaya, mwisho anakuja kuwa mtu mzuri. Tahaddathna fima madha an ukhuwa wa ra'ayna khatimatahu. Tumezungumza katika wiki zilizopita masala muhimu sana ya udugu fi nasab, katika koo, kikabila au katika uzawa, udugu. Na tumeona wanawachuoni wa sheria wameorodhesha mlango wakauita. Mnasikia? Kama msikii msogee karibu. Wameorodhesha mlango wakauita babu karahiyatun ni'ma, mlango wa kuchukiwa na neema za Allah. Yaani mtu akiugusa mlango huo, wallahi kuna mambo yatampata kabla hajafa. Imma ataharibikiwa sana mambo yake na atamaliza waganga, ataona amerogwa, atavumilia, hatimaye atasema na mikosi na balaa. Atatafuta walimu wa kumtolesha hasadi na watamaliza, na dua zote ataombewa na asipate nafuu. Kisa nini? Kagusa babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na neema. Ukiugusa kuna vitu vingi sana wameorodhesha wanawachuoni.
Huo ukiugusa vibaya, wallahi umaskini kwako hauna mashaka, kesi kwako haina mashaka. Kwa kuugusa mlango huu utafungua mlango mbaya wa kudra ya Mungu wa shari zake. Sunna ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kila kitu kakiwekea kwa utaratibu, na wewe fuata utaratibu, mambo yako yataenda kwa utaratibu. Sisi sio watu wa kukurupuka tu, ufanye unalolitaka utende unalolitaka, sio sifa ya takwa. Miongoni mwa mambo yanayoleta ufukara hizi koo hizi Waislamu, na leo tuligusa kidogo wiki iliyopita, na leo insha Allah tutajaribu vile Mungu alivyotujalie tuingie kwa ndani, tutaje angalau miongoni mwa matatizo mabaya 10 ambayo matatizo hayo mara nyingi ndugu anakuwa nayo matatizo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Hujurat ameanza kuwatahadharisha waumini akiwaambia, enyi mloamini. Waumini ndio sie mnaonitizama Waislamu, na nakuombeni sana mniazime masikio yenu ya nyoyo kabla ya maumbile, kwa sababu mimi nitakuja kuulizwa kuhusiana na huu wakati wenu mdogo mlioutenga baina ya magharibi na isha, uliwaambia nini hawa jamaa? Lakini hayabaki kwangu, wallahi, na nyinyi mtaulizwa mliambiwa nini na mliweka azma gani. Allah. As-sahaba laqad fahimu, masahaba vikao hivi viliwatengeza wakafahamu, wakawa watu bora katika ulimwengu, mpaka wakapata daraja za kimalaika, mpaka wanaoyasema wanasapotiwa na Qur'an. Ni vikazi hivi hivi tu, mmoja akakaa mwingine akazungumza, ndio mambo yanavyokwenda. Enyi waumini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana na wingi wa dhana. Dhana imekataza, bali Mtume akasema dhannul mu'minina khaira, hasa Waislam na waumini daiman jilazimishe kuwazania vizuri. Hivi ndio tulivyofundishwa. Lakini na wewe usitutie mashaka kutuingiza katika dhana. Sababu Mtume akasema fattaku mawaqi'u tuhma, pia na nyinyi muogope vile vyanzo vya kutuhumiwa. Usijiweke mazingira mabaya alafu ukasema Watanzania vizuri tu. Kwa hiyo kila mmoja ana responsibility yake. Usijiweke mazingira ya kuzaniwa vibaya. Cheza sana na zile nyoyo za watu, lakini vile vile na wewe jitahidi sana kujiepusha na dhana, kwani Allah anasema wingi wa dhana ni madhambi tu, ni uongo tu, hayana ukweli ndani yake. Wala tajassasu, wala msipekuane pekuane, wala msichunguzane, ili Allah kakataza. Na wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi ya wengine. Alghiba, Mtume anasema dhikruka akhaka bima yakrahahu wa in kana fihi, kusengenya ni kumtaja ndugu yako. Leo tunazungumza ndugu wa damu, ni kumtaja ndugu yako kwa habari ambazo kwa hakika akisikia hatopendezewa, ataumia, atakasirika. Na siku hizo sahaba walimuuliza Mtume, je, kama ni kweli? Tunamjua ni mtata, tunamjua mwizi, tunamjua mzinifu, tunajua anakojoa kitandani sana yule. Mtume akasema, idha dhakarta khisalan fihi faqad ghitabta, mkiataja mambo na habari kama anayo kweli ndo mshamsengenya. Kama hana, laqad bahatta, mtakuwa mmemzushia. Ukija kumwambia laibu usoni mwake utakuwa umemtukana.
Takuwa umeshusha heshima yake, unaingia mlango mwingine mbaya zaidi. Je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya maiti? Bila shaka hampendi, mnachukia. Nini maana ya mfano huu? Kwa sababu ukimsengenya mtu ni sawa na maiti, kwa sababu maiti hata ukimsema hawezi kujitetea kwamba ananzulia, sio kweli. Sawa eh? Muogopeni Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni Tawwab, anakubali toba kwa wale ambao wameteleza wakarudi kwake, lakini pia ana huruma, hataki kutuingiza motoni. Mahala shahidi, aya yetu inasema, enyi watu, ya ayuhannas, ya ayuhannas. Ikija nas, hata kile kitoto kilichozaliwa leo kinaingia, na ikija kwa staili hii, kila mmoja bila kutizama kabila yake, bila kutizama umbile lake, bila kutizama dini yake. Kwa hiyo ujumbe huu, ya ayuhannas, enyi watu, mpaka dini zingine tunazungumza nao wasikilize meseji hii kutoka ndani ya Qur'anul Karim. Enyi watu, ya Rabbi tunakusikiliza. Unasemaje Allah? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika si vinginevyo tumekuumbeni kutokamana na mume na mke, au tumekuumbeni kutokamana na Adam pamoja na Hawa. Kisha baada ya kukuumbeni tukakujalieni utaifa wa kabaila na karati na nasab na koo hizi. Hizi koo tutakazozizungumza asilia yake Waislamu. Sayyidina Nuh baada ya watu kufanya makosa aliingia na watu 84 ndani ya jahazi, akaondoka naye Nuhu. Alivyoondoka na chombo kile cha maji, wale watu 84 ndani yake kulikuwa kuna watoto wake watatu, na Sayyidina Rasul akasema huyu ni Sam wa Ham wa Yafith. Huyu alikuwa ni Sam na Ham na Yafith. Walivyoshuka kwenye lile jahazi wale watu 84, Mwenyezi Mungu wote aliwafanya matasa, hawajazaa. Walobakia duniani wote wameangamizwa, na wale 84 hajapata kuzaa hata mmoja. Allah anasema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, watoto wa Nuhu peke yao ndo tuliwaachia uzazi. Na Mtume akasema katika hadithi ya Ibn Abbas, kana Sam abul arabu al-ariba wal arabu musta'riba, wa kana Ham abul habasha Ethiopia, wa kana Yafith abul Rum Italia, Roma. Akasema katika wale watoto wake watatu, wa mwanzo alikuwa Sam. Huyu Sam alikuwa na sumra wekundu wekundu fulani hivi, basi akawa Abul Arab, aliwazaa Waarabu wote duniani, baba yao ni Sam. Kuna Arabul Ariba kuanzia pale, afu Mustaariba kuanzia Ismaili. Sasa Waarabu wote wametokana na mzee Sam. Kwa hiyo Sam alimzaa mzee mmoja anaitwa Iram, na huyo Iram akamzaa Sayyidina Hud. Kwa hiyo Hud ibnu Iram ibn Sam ibn Nuhu alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndio maana hata ndani ya Qur'ani wakitajwa utasikia wananasibishwa na kabila ya babu yao, Irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Irama dhati Iram ibn Sam ibn Nuh. Wakana Ham, na huyu Ham Abul Habasha akatuzaa sisi watu weusi. Watu weusi tumetokana na mzee Ham. Wakana Yafith Abu Rum, na huyu Yafith akazaa wazungu, watu wa Roma.
Sawa eh? Italia wametokana na huyu. Hapo zikapatikana kabila. Lakini walivyoshuka kwenye jahazi, walivyoingia, lugha ilikuwa ni moja tu ya Kiarabu. Alitoka nayo mzee Adam kutoka peponi, kwa sababu kutoka Adamu mpaka kuja Nuhu famadha asharata qurun. Abdullah bin Jabir anasimulia hadithi ya Mtume, ilipita karne 10, miaka 1000, umma ukiwa muwahiduna billah yu'minuna bihi wala yushirikuna bihi shay'a. Watu wote walikuwa watu wa tauhidi, muwahidin. Baada ya Nuhu kukaa kuna matatizo kidogo, ndo akatumwa Nuhu, ni mtume wa mwanzo huyu. Lakini waliposhuka kwenye jahazi mara hii, wakawa kila mmoja na lugha yake. Huyu azungumza Kizungu, huyu azungumza Kilatini, huyu azungumza Kihurdu, huyu anazungumza Poshto, huyu azungumza Panjabi, huyu azungumza Mahra, huyu azungumza Amia, huyu azungumza Kiswahili. Basi akawa translation mkubwa ni Sayyidina Nuhu, kwa sababu walikuwa hawafahamiani na pale na lugha zikapatikana vile vile. Sasa Allah anasema tukakuumbeni shuuban wa qabaila litaaraf, mataifa na makabila mpate kutambuana, sio kufaharishana, mpate kutambuana, sio kutambiana. Naam. Na katika aya nyingine anasema wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na mpate kujua miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu ni kukumbeni ile tofauti ya rangi zenu na lugha zenu. Hivi sasa nikianza kuzungumza lugha nilotoka nayo kwetu hamwezi mkanifahamu mpaka mtu mwingine aje kufanya translation. Hii inampromo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna akramakum inda Allah. Baada ya kuumba hizi kabila, lakini kuna mbora miongoni mwenu, yuko mbora. Mbora ni Mwarabu, mbora ni Mzungu, mbora ni Mswahili. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu, mzuri wenu mbele za Allah, sio mbele za watu. Atqakum ni mcha Mungu, na kuna mambo lazima umche Allah ndo utayatekeleza kuhusiana na ndugu. Kisha Allah akasema inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana na ana habari kuhusiana na hizi nasabu zenu hizi. Waislamu, Sayyidina Rasulullah anasema tutoe sadaka, kwa sababu sadaka inatibia vitu takriban 70. Tutfiul khatia, inavuta makosa sadaka, inaponya maradhi. Sadaka gani tutoe na tutoe wapi? Mimi ninao uwezo. Good example katika mfano. Je, uwezo wangu nipeleke msikitini? Barabarani kuna omba omba wapo, nipeleke nikawape? Niwape vipofu? Ya Rasulallah, nataka mimi kutoa sadaka. Mlevi anataka kwenda kulewa, nimpe sadaka? Watu wengi wanatia huruma sana. Nimpe nani sadaka yangu ya Rabbi? Mtume akasema, sikiliza sasa, hata hiyo sadaka yako usitoe hovyo hovyo, sio ucha Mungu. Afdalu sadaqa, si tunataka sio fadhlu, sio bora, tunataka tafdhila, ile bora zaidi. Afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka bora kwa ndugu, sadaka bora kabla ya jirani, ndugu yako. Leo imekuwa kinyume, hatusaidii ndugu kabisa. Mtu akipata pesa atakula na majamaa na wanaghururika, wasanii, watu wakubwa, viongozi, utasikia atafanya mambo makubwa kila pahala, lakini ukirudi nyumbani kwao aibu ya hali ya juu, hata mama yake mzazi hamsaidii. Una faida gani wewe kupata neema? Angalia Yazid bin Ma'an, siku moja Ma'an tasaddaqa bidananir inda almasjid. Huyu mzee Ma'an alienda kutoa sadaka msikitini, inda rajul, akampa maskini mmoja, akachukua kuwa chakula nyumbani kinahitajiwa, kaenda kuweka msikitini.
Akaja Yazidi mwana wa Maan, anamuuliza mama yake, mama, tunakula lini leo? Ambia kile chakula si babako kapeleka msikitini. Akaenda msikitini, asema nani kapewa na mzee Maani hapa? Nani alopewa zile hela? Ambia mimi hapa, akaja kunisaidia. Ambia lete, lete sadaka zetu, lete. Akazichukua zile hela. Mzee Maani akamwambia, we mwanangu Yazidi, wallahi huna maana wewe, na wewe si mcha Mungu, la ukhbiranna Rasulullah, tabia hii nitakushtaki kwa Mtume. Nimetoa sadaka mimi mujahidina, bora sisi tulale njaa. Ni sifa inaitwa ithar. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kibaya nile mimi, kizuri yale mwenzangu. Bora tujihini sisi tufe na njaa, lakini watu wengine wale. Sikilizeni Waislamu. Yazidi akamwambia baba yake, kama ni hoja unishindi, wala haingii akilini, na huu Uislamu mimi sijauona. Sisi tulale na njaa hapa, kwa sababu utaniambia nini wewe mzee? Kwa sababu Saad bin Abi Waqqas kabla hatujahama kutoka hapa Maka kwenda Madina alielezewa mambo haya na Bwana Mtume Muhammad. Siku hizo Saadi anaumwa, anasema alinitembelea mimi Bwana Mtume ama hajatul wada waqad balagha bi min alwaja, nilikuwa naumwa wa kufa leo. Nikamwambia ya Rasulullah, qad balagha bi min alwaja wa ana dhu malin, mimi nimefikiwa na maradhi, lakini mimi mgonjwa leo, kesho naondoka. Fala yarithuni illa ibnatu li, hata sina mrithi, mali nyingi na kibinti kimoja tu, alikuwa na mtoto mmoja wa kike. Afala utasaddaqa bithuluthai mali ay shatrul mali, unaonaje nitoe moja ya tatu ya mali yangu yote msikitini huko, alafu na binti huyu mtoto wa kike kesho ataolewa, mpe kidogo kidogo. Mtume asema kathir, hela zote hizo upeleke msikitini, nyingi hizo. Fashatru ya Rasulullah, basi nusu nusu. Mtume ambia kathirun au kabir, hizo nyingi zote hizo upeleke msikitini. Kisha akaambia antadhara warathaka aghniyaa khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Haya maneno sio yangu. Antadhara warathaka aghniya, kuwaacha warithi wako japo ni binti mmoja, wakiwa wananeemeka kwa msaada wa ndugu, khairun, ni bora sana. Mimi kama Mtume, maneno kwenye kinywa tahara nasema antadharahum ala, kuliko kutokuwajengea misingi ukawaacha ni maskini, yatakafafuna nas, wakaomba watu, utakuwa hubarikiwi huko karibuni, huko kaburini kwako unakokwenda. Kama wewe ni mujahidi mkubwa, fanya jihadi kwanza kwa ndugu zako. Uislamu ndio unavyotaka. Yazidi ambia babake, utaniambia nini? Ukatoe sisi ndugu tunakufa njaa. Uislamu wapi huo? Jifanyie wewe mwenyewe njaa, sio sisi ndugu zako. Wakaenda mpaka kwa Bwana Mtume, ya Rasul, angalia mtoto balaa huyu. Kwa sababu Mtume alikuwa havunji mtu, lam ya'na hadha wala hadha, hajamvunja huyu wala huyu. Akasema laka ma nawaitu ya Ma'an, wewe si umetiania kupata thawabu, basi ushapata, nenda zako. Wala kama akhadta ya Yazid, baba yako kidogo ana jazba, lakini ndio ushapata na wewe, ya nendeni mkale, ondokeni hapa. Wala Mtume hajasema kitu kibaya sana, we mtu kanyang'anywa. Afdalu sadaka ala dhi qarabatin, sadaka bora ni kuwajali ndugu zako. Na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, anasema yoyote yule ambaye anaunga koo, anatembelea ndugu, mstari wa mbele, akisikia kuna harusi ya ndugu, yeye mstari wa mbele. Akisikia ndugu anaumwa, yeye mstari wa mbele. Akisikia ndugu yake ana laini ya simu, atampigia simu angalau kumuulizia salamu. Silatul arham, hii kuunganisha koo, basi ule ukoo unamwombea dua, Allah kuunge katika rehema zake nyingi sana kwa kuniunga mimi ukoo. Na yule anayevunja koo, tusizikane. Nikifa siku hiyo ukija nitasimama, sina haja ya salamu yako, we si njaa, we sio njia. Na ukimfuata kumsuluhisha asema wallahi mimi sisuluhishiki. Mashekhe wengi sana washakuja, mimi sisuluhishiki shekhe. Huyu Haiwezekani. Utajiona mjanja, lakini ule ukoo utakuombea dua, utasema akukate Mwenyezi Mungu na rehema zake kama ulivyonikata mimi. Na hicho ndo chanzo cha kuvaa ufukara na matatizo katika dunia. Kila mmoja asimtupe ndugu yake, amkamate ndugu yake hata awe kama mtoto wa jicho. Japokuwa anasema maneno ya live, ndugu hawabebeki. Kwa nini hawabebeki ndugu? Leo kuna mambo kama 10. Jambo la mwanzo, ndugu, Mwenyezi Mungu akikujalia ukiwa una neema, wao ndo watu wa mwanzo kukuhusudu, kufanya hasad na chuki. Ndugu anachukiana kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amekuruzuku 1, 2, 3. Hapo ndugu hamcheki, salama salimini, wanakuhusudu. Na husda ni husda Waislamu. Maana ya husda, maana alhasad, wanasema maana alhasad bughdhu neema, ni kuichukia neema ya ndugu yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Ukiona tu mtu ana mambo mazuri upendi, basi wewe ni hasidi. Au kwa lugha nyingine, maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Maana ya hasad ni ile kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Kanenepa, unatamani akonde afilie mbali. Ana mke, wagombane, waachane, wapeane talaka. Na haya maradhi yamejaa sana ndani ya nyoyo, illa ma rahima rabbi. Kimwona mtu unamsalimia ana haraka, kafura, kanuna, ujue huyo huyo ni hasad. Na Mungu ameweka indication nyingi sana ndani ya Qur'ani kumjua hasidi. Na hasidi ana siku zake tamu fulani, wanasema ahya layali, usiku wake mtamu mtu hasidi akikukuta unaumwa. Eh bwana, vipi hali yako? Bwana malaria naumwa. Basi pale asema siafe ya Rabbi, hapo unamkosha sana nafsi yake. Haya maradhi ya nyoyo haya. Siku nyingine ya furaha akikukuta umefukarika, pale sasa hasidi ndo anafurahi kweli kweli. Sasa anihusudu mtu mwingine yoyote, sio ndugu yangu, hata wewe unanihusudu wewe. Tena mara nyingine ni ndugu wa damu, kaka umezaliwa naye tumbo moja, anakufanyia hasadi Waislamu. Na unamsikia mitaani anasema anachukia kwa sababu ya neema ulizokuwa nazo, anaponda maneno makali. Haya ni katika matatizo ya ndugu. Lakini ukijua ndugu ana vituko, wallahi mara nyingine ndugu yako pale ulipokwenda kuchumbia wewe uoe, anawahi yeye, afu akifika anachumbia anaoa yeye. Hiyo si nafuu hiyo. Mara nyingine ndugu mdogo wako, kaka yako, na haya yapo, akatembea wazi wazi na mke wako. Yoyote amelaaniwa atakayechanganya maji ya uzazi sehemu moja. Na miongoni mwa vitu vinavyoleta athar hata watu kuwa na ulemavu wa ngozi albino, baadhi ya ulama wanasema pia hii watu tabia ya kujamiiana ndugu kwa ndugu, kuingia sehemu moja, hiyo ni athari mbaya sana. Kuna watu wake zao wamewapa talaka kwa sababu kaka yake katoka naye. Kuna watu wamegombana na wachumba wao na hawataoana kwa sababu ya ndugu. Ndugu huyu haoni vibaya, na tayari kuna watu yashawatokea. Lakini pia miongoni mwa matatizo ya ndugu, unaweza ukawa wewe ni ndugu yao ukahitaji kuoa kwao, wakakukatalia, wakaona huna hadhi, wakampa mtu baki. Unajua mtu anavyokuja akiposa, mara nyingi anajidhalilisha. Mtu akiomba anataja aibu zake, hata mtu akija kukopa ataanzia mbali. Ndio hivyo, asubuhi nilikuwa sijala, lakini pia mtoto anaumwa sana. Sasa raha ya kukopa upewe, na mtu akiposa anaeleza mengi kabisa. Unajua ndio hivyo, sasa hivi kazi zangu na hivi, mwisho anadondokea wapi? Naona bwana, ndugu yangu, baba mkubwa huyu mtoto, bora mimi nimchukue mie. Kisha baadaye ananyimwa wazi bila sababu za msingi, kuichukulia nafsi tu. Lakini baadaye anaozeshwa mtu mwingine na kumuumiza huyu ndugu, anaitwa ili apate kushuhudia harusi, mwombe dada yako anaolewa na huyu ndo mume wake. Na vitu hivi vimetokea kwa watu wengi sana, kanyimwa yule ndugu, kapewa mtu baki. Haya yote sio katika matunda ya ndugu.
Lakini vile vile ndugu, miongoni mwa matatizo yao, anaweza akawa kaka yako anakusaidia alafu anakunyanyasa. Yuko mtu mmoja, wala haina haja ya kumtaja jina wala hatumtuhumu katika ukweli, alitusikitisha sana. Analelewa na kaka yake, na yule kaka yake kaoa shemeji yake, lakini yule bwana anasema yule mkewe kaka yake ambaye sio ndugu yake anamfanyia mambo ya kiubinadamu, mambo mazuri kuliko kaka yake. Wakati wa chakula wakila, kaka anamsimanga, anaambia mke wake, anamkonyeza, angalia anapokata matonge, angalia. Anasema wallahi brother ananifanyia mambo mabaya, mpaka namsikia ndani shemeji yangu anaambia, wewe ndugu wako wa damu, mbona unamfanyia hivi? Kuna leo na kesho, ukiondoka we katika ardhi anaweza akatusaidia. Huyu ndugu yako achana naye bwana, hana akili huyu, mimi simpendi kama nini. Na anamchukia, anamnyanyasa mbele ya watu, ye kila saa kutolewa akili. Unajua mtu yoyote ukomfanyia action mbaya katika nafsi yake, wallahi hasahau, na siku moja penginepo akaja kulipiza. Basi ndugu akikusaidia katoka nje kakupeni kitu kidogo, atakusimangeni kweli kweli. Na kuna watu wamesusa zawadi za ndugu zao. Mtu husema kabisa, nyie ndugu zangu mna matatizo, huku anakupeni. Mwingine anasema zile zawadi mimi nimeshindwa kupokea, nimezigawa, kwa sababu manyanyaso ni makubwa, na haya yametokea katika ndugu. Lakini miongoni mwa mashaka ya ndugu pia si ajabu wakakuua kwa sababu ya zile mali zao. Watu wengi wamedondoka kiuchumi, kimaisha sababu ya ndugu. Yupo ndugu yetu mmoja, Mwenyezi Mungu alimbarikia neema za hali ya juu, akawa anauza vitu vingi. Akienda nje, alichokifanya maskini, akaita ndugu zake wote, kila ndugu akampa sekta katika mali zake. Watu wakamwambia, siweke CCTV kamera hizi kwa ajili ya usalama. Asema wallahi mimi sina hofu, nimeajiri ndugu zangu wa kuzaliwa tumbo moja, mtoto wa shangazi yangu, na wasiwasi gani? Mimi nakwenda China kuleta mzigo wananiuzia. Huyu bwana Waislamu alikuwa ni tajiri bilionea. Wamemfanya vibaya ndugu, wakiiba ile mali wanavyotaka. Mpaka leo kula yake ni ya shida, na mwaga machozi, asema wallahi walionidondosha sio watu baki, ni ndugu wa kuzaliwa, kaka zangu, na hivi sasa wana majumba makubwa. Zile zote ni dhulma. Alafu tizama, hawanisaidii, wananibeza, wanansema, wananitukana, wananyanyasa. Nimewatoa vijijini, leo wajanja kuliko mie. Hao ndugu hao. Kadondoshwa na ndugu zake. Lakini miongoni mwa matatizo mabaya ya nasab katika ndugu, tunajua wazee wetu wallahi ladhimu wametuzaa, wametulea kwa shida na kwa matatizo, lakini tatizo kubwa sana katika ndugu, ameingia mtihani huu. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Ndugu wengi sijui kitu gani kinawafitinisha. Yule mama mzazi anaanza kuchukiwa na kutuhumiwa na watoto wake wa kuzaa, na wakamuita yeye ni mchawi. Na haya yametokea sana wallahi, hasa sisi watu ambao tunafanya dua. Kina mama wengi wanalia vilio na machozi yao, Allah ndo atakaowafuta machozi yao. Mwanangu nimemsomesha, nimekopa, nimenyang'anya, nimemlea kwa tabu, leo mwanangu ananitangazia mbele za watu mimi ni mchawi. Utanifanyia dua gani? Mimi nitaka mawasiliano naye, hanisalimii, na wote wamenikata, na watoto wote wanaambiana mama mchawi, mama mchawi. Na wallahi hana uchawi wote, ni matatizo tu haya ndugu zangu wa Kiislamu. Afadhali ya hilo, yuko mama mmoja nilipata historia yake, nilihuzunika sana Waislamu. Huyu mama anaye mumewe, wamejenga nyumba mjini Dar es Salaam, nyumba ni dili sana, nyumba mzuri inapendeza, masha Allah. Baba kapata mtihani kafariki. Alivyofariki, mama ana watoto wa kiume na washakuwa watu wazima, wanawake wana majukumu, maisha ya Dar es Salaam kupanga shida. Sasa watoto wakaanza kumgeukia mama yao bila kujua huyu mama na mume wake hii mali waliichuma vipi, kwa dhiki gani mama huyu. Watoto macho makavu wakaambia mama yao, tafuta imma mume au rudi kijijini kwenu, hii nyumba ya mzee wangu niachie, huu ni urithi wangu. Mama akasema, haya yanatokea wapi wanangu? Tumetafuta na mume wangu mpaka leo tumekuzaeni, nimekuleni kwenye nyumba hii kwa jasho kubwa. Ambia hii ni mali ya baba yetu, nakwambia uondoke, na kama huondoki nitakupiga panga, nitakuua. Na ninavyosema alishawahi kumtandika mama yake kipigo kikubwa sana, na ni mtu na akili zake. Tena cha kushangaza ni mtu anasali sala tano Waislamu. Tunamkuta mama na ngeu na makovu analia. Ambia mama vipi? Ambia mwanangu akunizaa nimemweka tumboni miaka 9, ananipiga ananifukuza eti nitoke kwenye nyumba hii. Nikamwambia basi sawa, nishakubali ni yako. Na yule mama akasema, na hii nyumba nimeshirikiana na baba yake, nilikuwa na biashara zangu na mume wangu ana biashara zangu, tukakaa kwa furaha, wala hatukufikiria kuandikwe mirathi, kwa sababu tunajua watoto wetu, hakuzaa sijui mke mwingine, hawa ni watoto wetu, wataniheshimu. Leo nina machungu ya mama ya mume wangu kuondoka, leo watoto wanakuja kunifanyia hivyo, ambia niondoke. Wakamtoa mama yao, wallahi akawa hana pa kukaa, ikafikia stage analala katika baraza za watu, ni mtu mzima kisha kwisha. Basi huzuni kubwa aliyokuwa nayo mama yule mpaka akapoteza maisha, akafa yule mama, wallahi ladhim. Basi wazazi wengi washaitwa sana na watoto wao wachawi, mama mchawi, mama mchawi. Hii tabia sio nzuri, tujirekebishe nayo. Huku kote nkutafuta laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kausia sana Waislamu hawa ndugu wana historia. Hata Sayyidina Yusuf alifanywa vibaya, lakini na ndugu zake. Na Qur'ani imehusia sana ukhuwa, udugu. Udugu ni neema, udugu ni neema, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda udugu unakuwa tena una mtihani wa hali ya juu sana. Kuna watu wana majumba makubwa, majumba mazito ya ghorofa, lakini utamkuta ndani yuko na mke wake tu, mpaka utashangaa, kwa nini mlikaa wawili kama wachawi? Asema afadhali ukiwaleta ndugu hapa kelele, si mtindo mmoja, fitna, magomvi, na hata na mke wangu nitaachana naye. Na ni kweli. Na kuna watu wanajitahidi kutaka kuwabeba ndugu, lakini wanashindwa kwa sababu ndugu hawataki kubebeka, na huu ni ukweli usiopingika. Lakini pia vile vile ndugu, kuna baadhi ya ndugu matatizo yao wana sifa sana katika nasab. Kikutana katika misiba, basi yeye atataka kuonekana ni wa juu, msemaji yeye, kila kitu yeye, kujiongeza yeye, atazima hata na magari ya watu, mwisho apate nao ajali, ili kwa sababu anajua leo kuna kikao cha ndugu akanione niko hivi. Haya ni katika baadhi ya matatizo ya ndugu, kutaja taja mambo makubwa makubwa mbele ya ndugu zake, na hana kitu. Kun rajulan insamia, anaingia mlango wa riaa sasa, sum'a. Haya ni katika matatizo ya ndugu. Lakini miongoni mwa matatizo na kero za ndugu, miida sasa tushakuwa ndugu isiwe kero, wanapenda kuomba sana bila mipaka. Kitu kidogo tu mchango, kuna harusi, kuna ndoa, sijui kuna kitu gani, lolote litakaotokea mchango kwenda mbele, mpaka baadhi ya watu wanakuwa wanyonge, wallahi hiyo koo yetu kwa michango. Na kuna watu wachache wanaanzisha tu vurugu hii katika ndugu, watu wanaombana sana. Unajua mara nyingine mtu anayejitosheleza Mwenyezi Mungu atamtosheleza, na anayependa kuomba Mwenyezi Mungu atamfungulia lile pazia la ufukara. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi, idha saalta fas'alillah. Ukiwa una shida ya kuomba basi muombe Mwenyezi Mungu, usimwombe binadamu, kwa sababu binadamu hana sifa ya kuomba. Allah ataka kuombwa. Lakini miongoni mwa matatizo mengi ya ndugu, inawezekana mmoja Mungu akampa cheo katika ndugu, akawa mbunge, hata pengine akawa kiongozi wa nchi, au pengine akawa mwalimu tu, au akawa shekhe, akapata heshima fulani. Miida ndugu wanamjua, wanamdondosha, wanamtolea sifa zake. Yule msimuone tu anazungumza na watu, mimi namjua yule ndugu yangu, bwana wa nyumbani kabisa, yule kwa hivi, yule kwa hivi. Haya yote bado ni matatizo ya ndugu. Haya ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu wana kasumba hizo. Sasa nisikilizeni kwa makini.
Haya yote baada ya kuyajua, unajua ukishajua tatizo au ukiambiwa pahala fulani kuna matatizo, hata yakikutokea hayawi makubwa tena. Hizi ni katika sifa chache katika sifa nyingi za ndugu. Ndugu wana mitihani yao, lakini sasa lazima kila mmoja ajifunze kumvumilia ndugu yake. Jambo la mwanzo katika kumvumilia ndugu, ndugu yangu Muislamu, kwanza unapomsaidia ndugu, weka yakini kwamba nafanya istiqdam alfadhail, natanguliza fadla, Mwenyezi Mungu atanilipa, na usingoje shukurani kwa ndugu, sababu daima ndugu hawana shukurani. Mfanyie mema 99, ukiharibu moja yote yamefutika, hasa katika ndugu hawa. Kwa hiyo ukifanya jema unatengeneza dunia yako. So katika ndugu kuna kero za hali ya juu sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu zako, kwanza kabisa, jambo la mwanzo, jitahidi kuwasaidia. Utawasaidia kitu gani? Mwenyezi Mungu hajakupa uwezo wa kutoa chochote. Wajulie salamu, wape salamu, watembelee mara kwa mara, na tumesisitizwa sana kutembelea ndugu. Usisubiri mpaka ndugu akuulize. Maanake kuna mtu mwingine anaingia mjini Dar es Salaam mpaka anakutana na ndugu yake, ah, kumbe uko hapa mbia, huu mwaka wa pili mimi naishi hapa hapa, hatutafutani ndugu yangu. Ukitaka mambo yako yawe sawa, ulizia ndugu zako, akitoka mkoa mwingine mpaka huko huko mkoani, mtilie nia, inshallah siku moja nitakuja kukutembelea ndugu yangu. Japokuwa ni kweli ukienda anakunja uso, hapendi. Bali mwingine anasema kabisa, hawa ndugu mimi sipendi kabisa. Sasa usiende kulala. Wewe usiende kulala. Wewe nenda katafute zile fadhila, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama una neema ya mali, kama Mwenyezi Mungu kakujulia mali, kipindi hiki sasa itumie ile mali yako kujali ndugu. Yale unayoyafanya kwa wake zako, kwa rafiki zako, ndugu zako, fanya mara tatu zaidi. Dada yako yule mpe nguo, mpe maisha. Una uwezo wa kumnunulia usafiri, basi fanya, utabarikiwa sana. Na wale waliotangulia mbele ya haki waombee dua, Mwenyezi Mungu atakupa mara mbili kwa sababu ya kuthamini wale ndugu. Lakini jambo la tatu, kuna matatizo yanatokea, ndugu wengine hawana adabu, akakukosea adabu, basi jitahidi sana usimjibu ndugu, vumilia nalo moyoni, jishushe. Kuna mmoja juzi alikuwa akinisikitikia sana jambo moja, amekosana na ndugu yake na jambo hili linamuumiza kichwani kweli kweli. Ndugu kila siku anamtafuta na kamhakikishia lazima ataitoa roho yake. Kaomba msamaha mara nyingi sana, haya mambo yaishe. Kajishusha mpaka analia, akaona tena yule ndugu akitia chuki mpaka wazazi wanaibeba ile chuki. Na huyu alikuwa mwanamama, anasimama usiku kwa ajili ya wao. Wakaenda kukutana pahala, baada ya ndugu yake kutoka nje, akasema sasa insha Allah pengine yale mambo yatakwisha. Akajishusha, akaomba radhi, yule ndugu ndo mwenye makosa. Akasema mimi nasema hivi, sitaki kusuluhishana na msimamo wangu, huyu dada huyu asinizike, na nikimuona amekanyaga tena siku nyingine eneo hili, imma zake imma zangu. Yule dada akasema kwani tatizo nini? Asema hata kama hakuna tatizo, mimi sitaki tu mafungamano mazuri na wewe. Yule mwanamama akasema sana mimi nachoka. Nikamwambia wallahi usichoke, muomba kheri hachoki. Endelea kumlilia Mwenyezi Mungu, alafu endelea kutenda mema, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtihani wa hali ya juu huyo, japokuwa hatumuombei. Kwa hiyo miongoni mwa watu wengi ambao wamebarikiwa, ndugu zangu wa Kiislamu, ni wale watu ambao wanathamini zile nasabu zao. Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahdihima. Allah anasema hembu wasomee kidogo wafuasi wako maisha ya ndugu waliozaliwa tumbo mmoja, baba mmoja, mama mmoja, watoto wa Sayyidina Adam, Qabil pamoja na Habil. Qabil na Habil walizaliwa tumbo moja Waislamu. Sayyidina Adam baada ya kutolewa peponi, fanya makosa, akashushwa Jidda na mkewe Hindi. Walipokutana wakaanza kuzaa watoto.
Ibnun wa bintun. Kila mimba walikuwa akija akhu tauam, mapacha. Kila mimba mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Kwa hiyo akazaa mtoto wake wa kwanza kabisa alikuwa akiitwa Qabil. Huyu Qabil alikuja pamoja na dada yake. Akapata mimba ya pili akamzaa mtoto anaitwa Habil, naye akaja na dada yake. Akazaa mtoto wa tatu anaitwa Shith, na huyu Shith ndo babake Nabii Allah Idris pamoja na dada yake. Mtoto wa nne Milaki mpaka wa 40 akaitwa Ummul Mughith na Abul Mughith, yani katika mimba 20 watoto 40, wawili wawili. Sasa watoto wa mwanzo Habil na Qabil wakawa watu wazima, na utu uzima una mambo sasa. Bali ushaingia, mke lazima apate mume na mume apate mke, lisharikatul haya. Sasa hawa ndio binadamu wa mwanzo, mambo yatakuwaje sasa? Ikabidi mzee Adam atoe sheria tiail muaqiz. Azima kusonye mmezaliwa tumbo moja. Sasa wewe hii mimba ya mwanzo wewe Qabil, Qabil ndo alikuwa mkubwa. Itabidi kwa haraka sana umuoe dada yake Habil. Na we Habil utamuoa dada yake Qabil japokuwa kakuzidi umri, kwa dharura ya kueneza watu ulimwenguni. Mnasemaje kuhusiana na hukumu hiyo? Yule mkubwa Qabil akapinga, akasema nisikilizeni, ana saufa utazawaja ukhti, kwa kweli mimi mambo ya kuchaguliana wachumba sikubaliani nayo. Yule dada yangu nilozaliwa naye mimi ndo nitaoa yule yule. Akamwambia hadhihi haramun alaik, haifai, ni dhambi, usitende jambo hilo. Kwa nini alipinga? Iko hadithi ya Rasul anasema wanawake warembo na wazuri duniani ni Hawa, Sayyida Hawa akiandamana na Mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim. Sasa wanasema hii mimba ya mwanzo dada yake Qabil kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa anafanana sana na mama yake Hawa, hii mimba ya mwanzo. So mama Hawa ni mzuri na yeye lazima atakuwa ni mzuri. Sasa dada yake Qabil ukimkompea na dada yake Habil, inaonekana dada yake Habil hana uzuri wowote mbele ya dada yake Qabil. Akasema, kwa nini mnichagulie mke mbovu mvimba macho kama huyu? Mwenzangu mpe mwanamke mrembo, naye atakubali mwanamke mbaya. Huyu huyu dadangu mimi ndo nitaoa, yeye aoe huyo mvimba macho wake, mimi sitaki. Msiniambie kitu kama hicho. Tupate ni adhana kwanza,